Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile pamoja na mwinjilisti Pascal Cassian na mama mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile wamekutana wakiwa na mazungumzo machache, lakini nyuso zao zikiwa zimekunjuka na mjadala wao uko kama ifuatavyo.
Hivi mama Mbarikiwa, kanisani kwa Mbarikiwa hapo ngoja niulize kitu mbele ya mtumishi wa Mungu hapa. Hivi hapo kanisani ibada, hivi Mbarikiwa hajawahi kutangaza kwamba ambao hajaolewa njooni mbele hapa? Hajawahi kufanya hicho kitu?
Wala hana mpango hata wa kutangaza kwa sababu
Unasikia Pasco, neno la Mungu ukimpa, Biblia inasema tafuteni ufalme wake na haki yake, yote mtazidishiwa. Ukimpata Yesu, ukimpata Mungu, umepata vyote. Mimi nafundisha mabinti na waumini kumpata Mungu, Mungu rio kabisa. Baada ya hayo, bila shaka mimi mabinti tulio nao ndio mabinti wanaotafutwa sana kote duniani. Kila sehemu kubwa vijana wanasema, yani ukioa kwa Mbarikiwa pale umeoa binti real. Na mabinti zangu mi wanapata, yani wanapata hii kutongozwa, hii kutafutwa na vijana wa kila aina, kwa sababu nimewafundisha wampate Mungu, Mungu mwenyewe.
Tafutwa
Mungu ni tabia zilizobadilika ambazo kwa sehemu kubwa ziko kwa mama yao pia maisha yao, na wengi wengi huiga tabia za mama. Yani ndio maana mama yao hufundisha sana ili wajue akiwa binti aliishije, ikiwa hapa ilikuwaje. Kwa mabinti wengi wakishaishi maisha aina ile, vijana wa ndani ya kanisa, nje ya kanisa huwatafuta. Sasa utapata, utaanzaje uanze kuwaombea wapate wachumba, wakati wachumba wamewazunguka kila kona, mpaka wengine akina Sifa, kama umemsikia sana huyo
Sifa, yeah,
Nimemfuatilia sana Sifa.
ashafika mara akasema, mimi ni mke wa Yesu tu, siolewi tena kwa sababu Yesu ni mtamu, naona na uhuru wa kumpendeza, kufanya mema, sibanwi.
mke wake,
Utapata wapi wanaoombea wachumba? Sijui ile ulipigaga fulani ukasema ni kama danguro. Wanaoombea manake ni watu wanataka kuwachomesha, yani vijana wanataka kuchomeshwa, kusukumiwa jumba bovu.
biashara fulani, matangazo
Manake kibaya cha jitembeza, kizuri cha manake ile imeshindikana ile mibinti, kwa inatafutwa wa kujumulishiwa, wa kuchomeshewa ili kafie mbele.
Kweli kabisa. Kwa kasi, kwa nguvu.
Mafundisho yale ya ndoa kwa sehemu kubwa ni sawa na kitchen party ambazo unakuta wamama walioachika ndio wanaofundisha binti anayeingia kwenye ndoa. Wewe jua automatically hii ndoa itaenda kuachika, kwa sababu mbinu zote watakazompa hawa ni zile zilizopelekea wenyewe waachike.
Hiyo ikaribika.
Otherwise ingewasaidia wao wakae kwenye ndoa.
Kwa hiyo ndoa kumbe ina kuimarika na kustawi imekabidhiwa mikononi mwa nani? Mwa mwanamke. Kwa hiyo kumbe mwanamke ana nguvu kubwa na anaweza kuifanya ndoa yake ikastawi ama ikaharibika. Na kumbe tunaanza kuangalia kwamba ndoa nyingi chanzo chake cha kubomoka mara nyingi imekuwa ni watoto wa kike. Kwa sababu mwanamke ni silaha kubwa sana ambayo inaweza ikamtuliza mwanaume ama ikamfanya mwanaume akavurugika.
Avurugike kweli.
Lakini mama Mbarikiwa, ufahamu huu ambao unauelezea hapa unaupata wapi wewe? Manake sio jambo jepesi la kuelewa. Unaupataje ufahamu? Unaupata wapi?
Baba, mimi naamini kwamba ibada ni kila kitu.
Ibada ni kila kitu.
Ibada ni kila kitu. Ikiwa unaenda kuabudu mahali sahihi, sio kwenda kujifunza mafundisho ya ndoa. Yani msingi wa kwanza wa mwanadamu ili kuyajua yote ni umeokoka kwa kiwango gani.
Ndio.
Ukishaokoka maarifa nyingi nakuja kwenye kichwa chako. Yaani leo mpaka nahubiri ni kwa sababu nimeokoka, ndipo maarifa yanakuja mengi.
Yanakuja, yanatiririka, yanashuka.
Yeah. Inakuja tu kabisa kwamba hapa pita, hapa pita.
Fanya hiki.
Yeah.